Na kwingineko ni kwamba kuhama kutoka kwa kilimo cha kutegemea mvua hadi umwagiliaji ni mpango wetu wa kijasiri na wa makusudi wa kuimarisha uzalishaji wa chakula humu nchini na kuhakikisha kuwa tunapanua fursa za kiuchumi katika sekta ya kilimo. Mwanahabari wetu Claire Nyako ametuandalia taarifa hii kwa undani.
Rais William Ruto amesema hayo alipozindua mradi wa unyunyiziaji maji wa shilingi bilioni 150 wa Weru Umoja One, ambao utaweka zaidi ya ekari 500 za ardhi chini ya umwagiliaji kunufaisha zaidi ya wakulima 5,000.
Nyinyi wakulima wa sehemu hii sasa tena hamuna sababu ya kutozalisha chakula kingi, kwa sababu sasa mtakuwa na maji na hiyo maji inakuja ya irrigation itawasaidia kuzalisha chakula kila wakati.
Aidha, Rais amesema kuwa mradi huo utasaidia kuzalisha chakula kila wakati na hakutakuwa na kununua chakula tena toka nje ya nchi.
Kupunguza gharama ya maisha na pia tuongeze mapato yetu ya chakula ndio tuondoe njaa Kenya. Tunaelewana? Mimi nawauliza nyinyi wakulima, mtafanya bidii? In the next 5 years we want to cut down the money we use to import food by 50%. We want to remove 250 billion from our budget of importing food. And in 10 years tunataka kuhakikisha kwamba hakuna chakula tena inaagizwa kutoka nje, chakula yote inazalishwa hapa nyumbani Kenya. Tumekubaliana jameni?
Vilevile Rais amesema kuwa wameanzisha mradi wa kusambaza mbolea kwa wakulima na kutaka mbolea hiyo iliyopunguzwa gharama kuwafikia wakulima wote nchini.
Mwambia waziri wetu Mithika Linturi yuko hapa. Nimemwambia Mithika Linturi leo tumeanza kudistribute fertilizer Kenya, na tunataka hiyo fertilizer yenye tumepunguza gharama kama serikali ifike kila mahali. Hapa Meru tunataka tuwe na mbolea ya kutosha. Na mimi nawauliza wakulima wa Kenya, yule ulitumia mfuko moja mwaka uliopita, ongeza mfuko ingine iwe mifuko miwili mwaka huu, ndio tuongeze mapato na mazao yetu kule shambani.
Rais aidha amesema kuwa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo wanataka kupunguza gharama ya kuagiza chakula toka nje ya nchi kwa asilimia 50 na kuongeza kuwa kwa kipindi cha miaka 10 Kenya haitakuwa inaagiza chakula toka nje ya nchi.
Kwa sasa kila mwaka tunatumia karibu bilioni 500 kuagiza chakula. Imagine, tunalete mchele, tunalete mahindi, tunaagiza sukari, tunaagiza edible oil, tunaagiza nini, na tunatumia pesa yetu kulete chakula kutoka nje, na hiyo chakula yote tunaweza kuzalisha hapa nyumbani. Nyinyi mnataka tuendelee kuleta chakula kutoka nje? Si tuzalisha hapa nyumbani, tuwapatie mbegu.
Nikiarifia runinga ya Magharibi Wikendi, jina langu ni Claire Nyako.
Na kutufungia habari zetu jioni hii ni kwamba kwenye bunge la mwananchi kaunti ya Bungoma leo hii wamewataka viongozi waliochaguliwa kaunti hiyo kuungana ili kufanikisha malengo na maendeleo ya kaunti bila kuegemea mirengo ya kisiasa. Mwanahabari wetu Janet Okumu na kina cha taarifa hii.
Bunge la wananchi ria. Bunge la wananchi pia.
Baada ya kuwepo kwa madai kuhusu ufisadi wa kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia, Benjamin Mabonga ambaye ni mwenyekiti kwenye bunge la mwananchi kaunti ya Bungoma amewataka wale wote walioandikwa kwenye sekta hiyo na wanaendeleza ufisadi kwa kuandika watu wa jamaa zao bila kujali masilahi ya wengine kuachishwa kazi mara moja.
Ninaomba Mheshimiwa Rais, ita mheshimiwa ambaye ni Khang'ati huko Nairobi, kwa maana walipika msasa wakaleta ripoti ya Nzoia. Nzoia wacha Khang'ati abaki juu Nairobi, nyinyi mtumane tu mtu wa kuvuta watu. Akifika kwa geti wanampea barua anaenda nyumbani. Akifika kwa geti anawapea barua anaenda nyumbani. Na mweke polisi tight, hatutakuwa na cartels hapo. Bure hiyo nuclear imekuwa kitu ya jamii. Wacha niambie wananchi wetu wa Kenya na wananchi wetu wa Bungoma, nuclear ya Nzoia miwa inatosha kushaka na ikaweze kukawanya sukari kwa watu wote, lakini shida yenye iko Nzoia makateli hawa wanaenda wanakata miwa na wanajiandikia kwa majina yao na wanatai tena serikali pesa ambayo ni ya serikali. Ndipo maana Nzoia haiwezi kuwa. Sasa mtu wa kulima nuclear alikuwa hana au tuna, na tunashukuru kwa sababu NYS ilikuja na miwa inaendelea kukua.
Aliendelea kwa kusema kuwa waziri wa ardhi kaunti ya Bungoma Douglas Wekesa Sasita amefanya wizara hiyo haiheshimiki. Hii ni baada ya waziri huyo kutopatikana kwa ofisi wakati anapohitajika. Aidha, ameomba rais wa Kenya kufuatilia misaada anayotoa kwa wakazi kama imewafikia au la. Hii ni baada ya baadhi yao baada ya kujiandikisha kupata mbolea hadi kwa sasa hawajapata wala kupokea ujumbe.
Na tunanyanyaswa, watu wetu wa pikipiki wanashikwa. Ukienda lands sasa mambo ya title deed hawezi kupata. Tuna wale ambao ni private surveyors huwa wakitusaidia sana hapa Bungoma kupeleka vitu vyetu mbio ili ukaweze kuwa na hati miliki ya shamba. Lakini vile tunavyoongea hivi, land registrar amewakalia ngumu na hataki kusikia, na anasema ya kwamba hawa hawakusoma, ni yeye mwenye alisoma. Niko ninakuambia hii Bungoma watu werefu, wewe hauwezi kufikia mtu hata kama Eugene Wamalwa, hata kama ameenda kombo kombo, elimu yako haiwezi kufika.
Jambo la kuweka ushuru kwa makanisa limeungwa mkono na wajumbe hao, huku wengi wakisema makanisa ya humu nchini yamegeuka kuwa kitega uchumi na wala si kutoa maadili mema kwa jamii na hata
kupatiana hizi makanisa kuwa na mwelekeo mzuri. Sio lazima uingie tena nani utalaniwa kwa hiyo kanisa, usikate ushuru. Asante sana.
Vilevile barabara za kaunti hii zinafaa kupanuliwa ili kuzuia msongamano wa magari na wapita njia wa kaunti ya Bungoma. Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.
Namna kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nahitimisha habari za TV Magharibi jioni. Msomaji nimekuwa Gabriel Simiyu. Endelea kutazama runinga ya TV Magharibi kwa burudani zaidi na habari kemkem.